Mambo uko poa? Najua tumemisiana sana, lakini yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo unafahamu, tuko tumeondokewa na rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tulipisha kwanza jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amelitenda kwenye nchi yetu liweze kumalizika, kuweza kumpumzisha rais wetu. Lakini baada ya hapo tunarejea kwenye stori zetu kama kawaida. Wema bwana na Zari wameturudisha pale ambapo tuliishia. Utakuwa hukumbuki tuliishia wapi? Wacha nikukumbushe. Nadhani unakumbuka tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021 ndio siku ambayo tulitangaziwa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini ndio hiyo hiyo siku Zari alikuwa ametuchokonoa bwana. Zari akasemaje? Oh, mbona Insta kumepoa, ni simfanye jambo. Watu wakasema, Zari unataka tufanye jambo gani? Sisi hatuna muda na wewe sasa hivi. Kiki ambayo ilikuwa ina trend ni Harmonize pamoja na Kajala, hatukupi kiki. Sasa katika moja ya comment ambazo kuna shabiki alienda kucomment katika ile post ya Zari akamwambia, Mama T, unasemaje tumepoa wakati huku sisi kuna mbwa wetu alipotea, mbwa anaitwa Vanilla au Manunu ambao ni mbwa wa Wema Sepetu. Zari akajibu kwamba eti mbwa amefichwa ndani, ila wanafanya kiki tu, lakini mbwa yupo ndani. Sasa baada ya Zari kuweza kujibu vile, hatimaye tukatangaziwa taarifa ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuliishia pale, tukawa tumepause, tukaendelea na mambo ya msiba. Kumbe bwana Wema Sepetu pia aliamua kupause, akamsubirishia Zari. Sasa Wema si amemjibu bwana? Wema akamjibu, kamchamba kweli kweli. Na kama ambavyo unafahamu, wawili hawa waga wana kibifu chao cha chini chini, na bifu hili lipo kwa Diamond Platnumz, ndio chanzo cha beef lao. Kwa hiyo Zari kumchokonoa Wema, Wema akaona Mama T, niache kwanza nimalize msiba wa mpendwa wetu, alafu nitakurejea. Naona Mama T unanitafuta. Ambacho alicomment Zari nataka nikusomee, alafu tukajadili kile ambacho amekijibu Wema siku ya leo, ili tuweze kupiga story mbili tatu vizuri, tuweze kwenda sawa. Zari alijibu kwamba kuna mtu alimwambia kwamba kuna mbwa wetu kapotea huku Mama T, hujamuona huko. Zari akajibu kwamba amefichwa ndani, wanamtafutia kiki. Umeona? Kwa hiyo baada ya nani kujibu vile, Zari kujibu vile, Wema amekuja kujibu kwamba okay, mimi sio kama yeye, I don't need kiki to survive. Nguvu anazotumia yeye mimi situmii. Umeona? Wema ameamua kujibu hivyo kwamba ye hahitaji kiki kama Wema Sepetu, kwa sababu nguvu ya kiki ambayo Zari huwa anaitumia Wema huwa hatumii. Wema ana trend tu hata kama asipokuwa na kiki, na kama ambavyo unafahamu Wema ni kipenzi cha watu, ni miongoni mwa mastaa wa kike Tanzania ambao wanaongoza kuwa na followers wengi. Kwa hiyo hilo liko dhahiri kwamba Wema ni star kuliko mastaa wengine, umeona, kwa sababu tu mtu kigezo cha kuwa na followers wengi ndo watu huwa wanachukulia kwamba ni star mkubwa. Lakini mbali tu na kuwa na followers wengi, Wema bwana akiamuaga kufanya jambo lake lina hit, na hata saa nyingine anaweza asifanye jambo zito, lakini utakuta watu wanamjadili. Fuatilia toka 2006 alipokuwa Miss Tanzania, lakini mpaka leo wamepita ma Miss Tanzania wangapi? 2021, miaka 15 imepita, ila bado Wema yuko on top. Yani Wema anazungumzika, Wema yani akifanya hili watu wanashtuka, akifanya hivi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye tukizungumza katika upande wa kiki, ni kweli huwa hahitaji kiki kusurvive. Lakini watu wanajiuliza why Wema amejibu Zari anatumia nguvu kubwa. Ina maana ni kweli Zari huwa anatumia nguvu kubwa ili mambo yake yaweze kwenda mjini? Jibu linakuja kwamba mara nyingi amekuwa akimposti ule King Bae wake, watu wanamkaushia, ndio maana akaweza kusema kwamba mbona mko kimya? Anaichungulia Instagram anakuta imepoa kweli kweli, alikuwa anahitaji ichangamke. Kwa hiyo kumbe ni kweli kwa mujibu wa Wema Sepetu kwamba Zari huwa anatumia nguvu kubwa. Sijajua kwa upande wako kama shabiki unaweza comment yako ikakaa vipi? Unaweza uka add comment yako ukatuambia kwa upande wako unachukuliaje. Ni kweli Zari anatumia nguvu kubwa ili kuweza kutrendi, sio kama ambavyo Wema huwa hatumii nguvu hapo. Lakini kwa mujibu wa Wema alitufahamisha kwamba Vanilla Manunu amepatikana, na nakumbuka amepatikana baada ya Mheshimiwa Rais kututangazia kwamba Dr. John Pombe Magufuli ametotoka.
Kupitia peji Instagram ya Vanilla Manunu alimuombea pia Mheshimiwa Rais, akasema apumzike kwa amani, na akasema kwamba babu, nimepatikana, nashindwa kutangaza kwamba nimepatikana na kuja kwa mbwembwe kwa sababu tuna msiba wako. Kwa hiyo Vanilla Manunu alipatikana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Zari anasema kwamba walimficha ndani ila walikuwa wakimtafutia kiki. Wema alitufahamisha namna ambavyo Vanilla Manunu alipotea. Alisema kwamba alikuwa amezoea kuona wakienda naye location. Kwa hiyo siku Wema akawa haendi, Vanilla akajua Wema ameshaingia kwenye gari, akaanza kufuatilia gari, ndipo ambapo akapotea. Lakini Zari alisema kwamba Wema alimficha Vanilla Manunu ndani ila alikuwa anamtafutia kiki. Tayari Vanilla Manunu kwenye Instagram page yake ana followers mpaka anatuzidi watu wengine kwa sababu ana followers wengi, sijui k ngapi ngapi huko. Kwa hiyo sidhani kama ni kiki kama ambavyo Zari amezungumza, lakini wajuzi wa mambo wanasema ni kiki kweli, Wema alitaka booster. Sasa hapo mimi sijui ni upi mkweli kati ya Wema au Zari the Boss Lady, lakini kama ambavyo unafahamu wawili hawa bwana wana bifu lao, wasituzuge tu kwenye issue ya Vanilla Manunu, watuambie tu kwamba walimisi kuweza kuchachuana, kupigiana makelele, kusemana semana, kwa sababu wawili hawa bwana ni watu ambao waliingia katika bifu kipindi Zari anaanza mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi Zari anaanza mahusiano na Chibu tayari Wema na Chibu walikuwa ndo wametoka kuachana, na kama ambavyo unajua kiukweli hata kama mtu akishaachana na mtu wake akadate na wewe, ili mradi tu alikuwa gani mtu wake, huwa kuna kale karoho kanauma bwana. Yani hata iweje, hata kama mtu yeye ndo alimuacha, kwa hiyo sasa hivi ndo yuko na fulani. Kwa yale ambayo nilikuwa namfanyia ndo fulani anamfanyia. Hata sijapenda. Yaani kama sio mtu, yani ndo kwamba eti unamhitaji muda huo, lakini huwa kuna ako karoho. Kwa hiyo ingawa Simba na Wema walikuwa wameshaachana, lakini Wema hakufurahishwa. Na hata kuna interview moja alifanya na kina Kwisa na Juma Lokole, alisemaga kwamba Zari anaishi maisha yake. Yale maisha ambayo Zari anaishi, Wema ndio ilikuwa maisha ya ndoto zake, kuja kumzalia Diamond watoto wawili, labda watatu, wanne, kuspendi raha vile ambavyo Diamond na Zari walikuwa wakispendi maisha, wako Afrika Kusini, wako Uganda, sijui wameenda Marekani, sijui wameenda wapi. Kwa hiyo Wema yale maisha ndio alikuwa anahitaji aishi na Chibu, lakini hakubahatika kwa sababu hawakubahatika kuzaa. Na amekiri kabisa kwamba Zari amekuwa ni mtu ambaye alimuumiza sana kwa sababu anaishi maisha yake. Sasa hawa watu wana bifu zao. Issue ya Vanilla Manunu imeletwa tu hapa katikati, watuambie ukweli, kwa sababu mbwa hawezi kuleta ugomvi wote huo mpaka Wema anamjibu Zari, sijui Zari anasema ni kiki. Kwa rahisi jambo kubwa ni Simba, ila Vanilla Manunu tu ni kisingizio. So sijajua kwa upande wako comment yako itakuwa imekalia wapi, lakini ndo tumerudi. Bado tupo katika zile siku 21 za maombolezo, lakini story kama hizi hatuwezi kuziacha. Tayari tulishakwisha kumpumzisha mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa hiyo lazima tuliwazane. Nadhani hata mliona katika kumpumzisha Mheshimiwa Rais, aliyekuwa rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliweza kutuliwaza. Kwa nini sisi tusikuliwaze kama mtazamaji wetu kukuletea story mbili tatu za hapa na pale ili uweze kufurahi? Kwa hiyo issue kubwa ni Wema ameamua kumlipua Zari na kumwambia amkome, asimzoee. Wema hatumii nguvu, hahitaji kiki ili kuweza kusurvive, lakini Zari anahitaji kiki kama hivyo, sijui King Bae, sijui The Dark Stallion yule farasi wake mweusi, sijui nani yule mwanaume wake yule mweusi mweusi anakuwa anamposti, wanakisi, sijui wako ndani wamevua nguo, sijui ni nini. Hizo ndo booster ambazo Wema anazizungumzia, lakini yaka akiamua jambo lake moja tu linaingia mjini. Sasa sijajua inakuwaje kwa upande wako? Drop comment yako alafu tutapita nao. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni sana kwa pole zenu ambazo mlikuwa mkitupatia. Kwa wote Watanzania wenzangu, tumeendelea kupeana pole, lakini kwa wale ambao mpo nje ya Tanzania, tuko tunaona comment zenu katika story zetu mkitupa pole kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu wa awamu ya 5. Tunashukuru sana kwa kutufariji katika kipindi kigumu na asanteni sana. Mimi naitwa Fatma, nikutakia wakati mwema, bye bye.